Habari zenu vipenzi vya Grandma Empire Secret, karibuni sana jamani. Kila wakati mimi nawaletea zawadi, yani nyinyi mshindwe tu kutatua changamoto zenu za maisha. Unajua kwenye familia kuna vitu vya kukosa, lakini sio kukosa huu mmea wa mwani. Jamani, mmea wa mwani una maajabu makubwa, una virutubisho vya kutosha, sio kwa mwanaume, sio kwa mwanamke, sio kwa mtoto. Yaani kama una matatizo sijui ya tumbo, tumbo la kawaida, tumbo la uzazi, sijui una matatizo sijui ya mifupa, sijui yani hauna nguvu mwilini, yani haueleweki, kuna wakati hujielewi, unapoteza kumbukumbu. Jamani, nashindwa kueleza maajabu ama miujiza inayotokana na huu mmea wa mwani. Huu mmea wa mwani unakuwa kama hivi unavyoona, lakini katika process za uandaaji unaweza ukapata uji wake ambao unakuwa kama huu hapa. Kwa hiyo kitu ambacho nataka ni washauri vipenzi wa jukuu zangu, tafadhali ukipata muda ingia hata Google, soma faida za mwani, soma matumizi ya mwani, jifunze kutengeneza mwani nyumbani kwako. Hakikisha hiki kitu hakikosi kwenye mji wako. Unaweza ukawa unakula hii jeli yake yenyewe kama yenyewe, unaweza ukawa unamwagia kwenye juisi, unaweza ukawa unatupia kwenye mboga, unaweza ukawa unamwagia kwenye matunda tu, unatafuna. Jamani, nashindwa hata kuwaeleza, yani nashindwa kuwaeleza maajabu ya huu mmea. Hebu tafuteni jamani, tafuteni chap chap, yani kila mtu ajitahidi aingie Google asome, atafute chap chap huko aliko, nenda katafute masokoni, wapi kuna maduka huko ya dawa za asili, nenda katafute huu mmea chap chap, jifunze namna ya kutengeneza, kuandaa kila kitu, kazi zake, tafuta chap chap, usikose huu mmea. Usije kuja kuniambia sijui mume wangu asimamishe vizuri, au sijui nakosa ute, au sijui nina uvimbe sijui kwenye uzazi, au sijui naumwa bawasiri, au sijui sina nguvu mwilini, au sijui vitamini B sijui vipo mwilini, sijui nasikia maumivu ya viungo, sijui. Jamani, huu mmea una nguvu ni 1.5. Mimi nimeshawapa, siwezi nikauelezea, yani nakosa namna ya kuuelezea, lakini huu mmea ni mzuri jamani. Watu wa pwani wanajua vizuri hii mboga, wanaijua vizuri hii mboga. Kwanza ukishaanza kutumia, hata kama ulikuwa huko chini unanuka, mwanamke ulikuwa unanuka, ulikuwa na maradhi hayaeleweki, unatoa mauchafu uchafu hayaeleweki huko, una ute, una utelezi hii kiboko, sijui ume wako ulikuwa legevu legevu ueleweki ume, sijui ukienda chooni unakunya choo hakieleweki, kigumu kama jiwe. Jamani, hii ukitembea unapepesuka ueleweki, umetengana na nafsi yako, sijui ueleweki, hii kiboko. Na pia kuna ulimwengu wa kiroho inasaidia sana kukuunganisha wewe na ile nafsi yako ya ndani. Kama ni mtu ambaye hueleweki, yani unakuwa unahamahama tu, unaweza ukaweka hapa kijiko uelewi kama ulikiweka, unaweza ukaweka hapa pesa uelewi kama uliweka. Huu mmea utakusaidia jamani. Zawadi niliyowapa leo, kila mmoja aitendee kazi. Kama utakuwa umependezwa na hii taarifa, basi unaweza ukalike, lakini pia unaweza ukacomment na ukashare kwa watu wengine ili wapate kujifunza ama wapate kunufaika na mmea huu wa mwani. Jamani, acha mimi nile. Siwezi kukosa kula huu mmea, sijui utanifanya nini, yani siwezi, acha nile. Na unaweza ukaweka ladha yoyote unayotaka. Wengine wanaweka sijui strawberry sijui nini, wewe tu. Cha msingi ule mwani jamani. Na wale wanao matatizo ya, kuna watu wana matatizo ya nini? Kupenda penda kula udongo. Sasa ukiwa unapenda penda kula udongo, ukiwa unapata hamu ya ule udongo, ukiwa unaitumia hii, utapona automatic. Utaacha kabisa hiyo tabia ya kupenda kula kula udongo, ndio itakuwa mwisho. Yani hadi la. Na kalikuwa kwenye friji kana ubaridi kwa mbali. Yani mtamu hatari. Yani kuna namna vile unajisikia ukiwa unakula, kuna namna fulani hivi unakuwa unajisikia kama ka udongo udongo hivi, kama yani ni mtamu sana.